Kuna video tu nimekutana nayo na nikasikia iki make sense sana. It is really making sense. Eh? Ati venye Joseph hakukuwa ametambua Yesu kama mtoto wake, hata hakukuwa na shughuli. Yesu akiteswa hiyo yake yote tu, yeye alikuwa amenyamaza. Eh? Hakuonekana kwa picha. Nikakumbuka tu, yani hata kwa picha by the way alionekana tu wakati Yesu ilikuwa inasemekana baba yake ni seremala hapo tu. Eh, na hata kama ni wewe surely. Kwani wewe huoni Yesu kulingana na baba yake alikuwa mtoto mkatili sana? Hmm? Wewe huoni? Hata kama ni wewe, mtoto si wako. Mtoto huwezi mwambia kitu. Eh, mtoto akitokelezea tu hivi, ameenda hata ujue atarudi lini. Hmm? Siku ingine tu ametumaniwa tu hapo. E, endeni mumwambie sijui mtu kuna mtu amekufa. Unajua alikuwa na madharau ingine sana. Ati wafu wazike wafu wao. Unajua alikuwa na madharau nani Joseph angemtambua aje? Ah, huyu mtoto alikuwa na madharau. Huyu mtoto hata brother zake walikuwa wameshindwa. Hata sijui ni nani alimpelekea ripoti mtu amekufa nyumbani. Akasema wafu wazike wafu wao. Kwani walikuwa na mummy street? Ai, hapo tukisema Bible kuna verses bado hazijaandikwa ni kama ni ukweli. Yaani Yesu alikuwa tu akienda nyikani. Ameenda 40 days na anakumbuka yeye ni mtoto wa Jose. Eh? Yeye ni mtoto wa Jose na ako 40 days. Alikuwa ameomba ruhusa nani? Mariamu tafadhali. Mariamu unajua tu wewe ulikuwa umesema huyo ni mtoto wangu, achaneni na yeye. Mama na mtoto tunajua. Lakini wewe unafikiria brothers wangekubali? Sisi tumebaki hapa tukipiga piga maranda, wewe ni kuround round na round. Eh? Mara tunasikia sijui umebadilishia watu 5000, eh? Water into wine. Eh? Wakati nyumbani sisi tunatengeneza hizi mbao kwa baba yetu hapa, tunang'ang'ana ng'ang'ana hapa. Hmm? Ndio tuweze kupata chakula. Wewe unaenda kupea watu 5000, umeacha watu wako. Au unaona Jose angempenda ampende wapi? Jose lazima angejitoa kwa hiyo ngori na ajitoe kwa hiyo story yote, hata kama ni kirende yote, eh? Mara mtoto ndio huyu amewafikisha makotini, eh? Eh? Kwa Pilato yeye ndiye story ya dunia mzima, lazima angejitoa kwa picha. Hii historia ya Yesu tukitaka kuchambua, hmm? Ati Yesu sasa amefast 4 days, 40 days. Mamake anashindwa what is happening. Mtoto tumepika nyumbani hataki kukula, hajawahi rudi 40 days. Eh, tunasikia ako huko. Eh? Ni story zinatufikia. Ameshaponya mtu. Sisi hapa hata hajaangalia family, labda hata kwa family kulikuwa na watu wagonjwa, akaenda kuponya wa nje.